Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye bado anatuafikisha kutujalia siha na afya, anatuwezesha kuona usiku wa 20 huu, usiku wa mwisho wa 12. Kesho muda kama huu utakuwa ni usiku wa kwanza wa 13, bali utakuwa ni usiku wa kwanza wa witri, miongoni mwa usiku ambazo hutarajiwa kwamba Lailatul Qadri itakuwa ndani yake. Manake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufunza na kutuhimiza ya kwamba tuitafute Lailatul Qadri katika mausiku yasiyogawanyika mara mbili, usiku wa witri, usiku wa 21, 23, 25, 27 na 29. Usiku wa kwanza ni kesho Alhamis biidhnillahi taala. Tunamwomba Allah atufikishe, lakini tunamwomba Allah atuafikishe kuidiriki Lailatul Qadr. Ni usiku mmoja ambao atakayekutwa au atakayeudiriki atalipwa na Allah sawa na mtu aliyefanya ibada kwa miaka 84 na miezi kadhaa, bora zaidi kuliko miezi 1000. Si jambo la kukosa. Na jana tulizungumzia babu majaa fi sihri, mlango kuhusu yalokuja kutokana na uchawi. Tukawa tumeishia kwenye kipande kidogo, tukisema tutaendelea leo biidhnillahi taala. Leo tunaanzia pahala kwenye hadithi ya mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Mama Aisha radhiyallahu anha, inasema: wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam suhira hatta innahu la yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay' wama yaf'aluhu wa annahu qala laha dhata yawm. Mama Aisha radhi za Allah ziwe juu yake anasema, anatuthibitishia na kutuhakikishia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alifanyiwa uchawi, alirogwa. Suhira, alirogwa Mtume, hata innahu la yukhayyalu ilayhi, mpaka ikafikia katika athari za ule uchawi akawa Mtume anaona annahu yafalu shay, anajihisi kama vile anafanya kitu fulani hivi, kuna jambo analolifanya, wama yafaluhu, wakati hana chochote anachokifanya. Mnatupigia kelele hapo, hamko sokoni hapo, hapo mlipo mnatupigia kelele. Acha kutunyima hewa, mnatupigia kelele. Fungua dirisha. Hatutawakataza watoto na nyie watu wakubwa. Kwa hivyo athari za kurogwa kwa Mtume zilipelekea kiasi fulani anahisi anafanya jambo fulani wakati hafanyi jambo hilo.
Kisha Mtume, Mama Aisha anasema siku moja alimwambia yeye Mama Aisha akasema hivi, atani malakani, walinijia malaika wawili. Kishapita kipindi tangu amerogwa, walinijia malaika wawili. Fajalasa ahaduhuma inda ra'si wal akharu inda rijli, mmoja wao akaketi kichwani kwangu, yani upande wa kichwani, na mwingine akaketi miguuni, yani upande wa miguuni. Wakamweka Mtume katikati, mmoja akakaa huku upande wa kichwani, mwingine akakaa upande wa miguuni. Mtume amelala. Faqala, akasema mmoja kumuuliza mwingine, ni malaika, na bila shaka mmoja anayezungumza kama swali na kumuuliza mwingine, kile anachokiuliza mwenyewe anakijua, lakini walitaka kule kuuliza iwe kama mtume sasa asikie. Faqala, akasema ma waja'u rajul, ugonjwa gani alionao bwana huyo? Huyu mtu anaumwa nini? Qala, aloulizwa akajibu akasema matbubun, karogwa huyu, amechawiwa, amerogwa. Qala, akasema man tabbahu, nani aliyemroga? Mtujalie wa kichwani ndo anayemuuliza wa miguuni, ana nini huyu bwana? Huyu anajibu amerogwa. Alomroga nani? Jawabu likaja, qala, akasema Labid ibn al-A'sam, alirogwa na bwana anaitwa Labid ibn al-A'sam. Alirogwa na mtu anaitwa Labid ibn al-A'sam. Kisha akaendelea kusema fi mushtin wa mashata, alimroga kupitia kitana na kilichotana ambacho ni nywele. Kitana kile unavotana, kuna wakati unatana alafu kulikuwa na kanywele kana ufundo kana ng'oka na kitana kanabaki pale pale kwenye mti wa kitana. Hata chanuo ni hivyo hivyo. Kwa hivyo alichukua kitana akachukua nywele zilizotoka zikabaki kwenye kitana. Wa fi jufin tal'atin dhakarin fi bi'ri Dharwan, na pia katika shuke la mtende wa kiume kisha katika kisima cha Dharwan. Yani huyu mtu Labid alipata kitana alichojitania Mtume, akachukua nywele akafanya aloyafanya, akapachika katika shuke dude fulani. Hata kwenye nazi, mnazi waga linatoka lenyewe, alafu linapasuka. Likishapasuka ndio kunatoka kitu ambacho kimebeba tu vitu vitu ambacho baadaye ndio tunakuwa na zinakuwa ni nazi. Dude fulani lirefu hivi, kwa sisi tulioishi kwenye minazi tunalijua. Kile kitu alikichukua ndo alipofanyia uchawi mle ndani, karoga na kuzindika. Alivyozindika akapeleka kwenye jiwe la kisimani akazika kule. Anajua alizikaje na kufanya nini na nini. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari. Tukisimama hapa kwenye hadithi hii, kwanza hadithi inatuthibitishia kwamba uchawi upo, na sisi tumesema hatupo hapa kukataa uwepo wa uchawi. Upo, unadhuru uchawi. Akirogwa mtu kama kwenye Qur'ani ilivyosema, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, Wala hawa wanaojifunza uchawi na wakawa ni wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yeyote kwa uchawi huo isipokuwa kwa idhini ya Allah. Kama ambavyo hakuna yeyote anaweza kumnufaisha yeyote isipokuwa kwa idhini ya Allah. Hata dokta unaweza ukawa unaumwa ugonjwa ambao ni wa kawaida, ambao wengine hata hawakwenda hospitali, walinunua Panadol wakapona, wewe unaenda kwa daktari na ukafa. Kama tulivyotaka kubishana hapa mwaka 2000, COVID ni mafua. Watu wanasema hapana, sio mafua. Mafua gani watu wanakufa kama dagaa hivi? Kwani alikwambia mafua hayaui nani? Wewe ukisikia mafua unatafuna kofta. Nyumbani kulikuwa na kofta, Vicks Kingo, ndo hayo hayo mafua yameua watu, na wala haifai kubisha, kwa sababu si kwamba ugonjwa ulioumwa ukapona mwingine hawezi akaumwa akafa. Malaria watu wanaumwa zikafika mpaka kwa kupanda, wenyewe wanasema malaria ya misalaba 6, sijui ni 5, sijui ni 3, mpaka mtu anataka kuwa chizi, malaria imempanda. Kisha kuna mwingine haifiki hata kwenye misalaba miwili, anaondoka, ngozi inageuka njano, anajisaidia haja ndogo ya njano, sijui macho yanageuka njano, anakwenda. Ni malaria pia, na wengi tushawazika. Kwa hivyo akigeuka njano tunasema alirogwa huyu, ulimuona alivyogeuka rangi? Ni malaria. Wengine tulikuja kuanza kulalia kwenye vyandarua baada ya hii dunia ya .com mwaka 2000 kuja juu. Zamani kulikuwa hakuna mtu anajua kulala ndani ya chandarua, ilikuwa ni matangazo, koreshu musegetera tugwanyi malaria, si ndio walikuwa wanaimba hivyo? Ukitumia huo msegetera we ni mama mjamzito. Ndo nyumba zilikuwa kwa sababu ya kumkinga mtoto asipate malaria, ukienda hospitali unapewa msegetera. Watu wakubwa wanakuambia mimi nikilala humu nasikia kama pumzi haitoki. Kwa hivyo unaumwa malaria siku mbili ya tatu umekwenda sema hajaugua hata, amerogwa huyu. Ukiumwa sana muda mrefu amerogwa huyu. Akili zinapobadilika, Mwenyezi Mungu anakuwa kama vile kwa watu wenye akili zilizobadilika hatendi kazi, ni wachawi sasa ndo wanaotenda. Sasa mtume alirogwa na uchawi unaathiri. Moja. Pili, katika hadithi hii mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna riwaya inasema tukio hili lilitokea mwaka wa 6 au wa 7 alipotoka mtume katika tukio la Hudaibia mwaka wa 6, ndio lilipoanza zoezi la Mayahudi kumtafuta mtu atakayemroga mtume. Alikaa siku 40, yani kwanza alipotafutwa na harakati za kuanza kumroga na nini, miezi 6, mpaka amekuja kupatwa na huo uchawi ukaanza athari mwanzo mpaka anakuja kupona siku 40. Na alipona wakati anakuja kusomewa hizo sura alizosomewa katika tukio hili la hawa malaika wawili. Siku 40 mtume anakaa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anakaa akiwa amerogwa, hajathubutu kunyoosha kidole kwa mtu yeyote kwamba nitakuwa nimerogwa na fulani. Sijui kama tunaelewana katika hili. Siku 40. Na mtume pamoja na Allah kusema alimul ghaibi washahada fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, alisema illa man irtada min rasul. Allah ni mjuzi wa ghaib, huwa hamdhihirishii mwingine yeyote isipokuwa yeye mwenyewe tu, hamdhihirishii yeyote yule ujuzi huo wa ghaib isipokuwa yule ambaye yeye Allah anamtaka katika mitume wake, ndio anaweza akampatia kitu katika vitu vya ghaibu ili imsaidie kuwa kama hoja, muujiza. Mtume hakupewa bado pawa ya kujua ni nani aliyemroga, kwa sababu huku juu katika tafsiri ya uchawi tumesema ni kitu cha siri, ni kitu huwa kinafanyika kwa uficho na kificho. Hakuwahi kusema nimerogwa na fulani mpaka waliposhuka malaika kuja kumwambia aliyekuroga ni fulani, na ndo mtume wa Allah.
Hii tabia ya sisi kukaa mtaani ukamwona mtu ambaye anakukunjia uso ukaanza kumuita ni mchawi ndio anayekuangia kwenye mambo yako, huku ni kuvunjiana heshima, ni kupakaziana sifa chafu na mbaya, tabia ambazo Uislamu umezikemea. Kuvunja heshima ya Muislamu, Mtume alisema sallallahu alayhi wasallam kwamba Kaaba ni nyumba tukufu katika moyo wa kila Muislamu. Kaaba, ule msikiti wa Maka, msikiti nambari 1 ulimwenguni, msikiti bora ambao swala moja unayoiswali pale ni sawa na sala 100,000 katika msikiti mwingine. 100,000, yani adhuhuri moja Maka ni sawa na adhuhuri 100,000 ambazo mtu anaswali kwa siku. Kuna sala 5 ndani ya siku 10, kuna swala 50 ndani ya siku 100 kuna swala, ndani ya siku 1000, yani mpaka wewe uishi miaka 3 na ndo unamfikia mtu aliyeswali swala moja ya dhuhuri, kutokana na utukufu wa ule msikiti. Lakini Mtume anasema hivi, ni bora msikiti ule uvunjwe na mtu kuliko mtu huyu kuvunja heshima ya ndugu yake Muislamu. Sijui kama ninaeleweka. Mtu kuchukua nyundo na vifaa anavyoweza akaenda kuivunja Kaaba ni jambo jepesi sana kuliko kukaa pahala ukaivunja heshima ya Muislamu mwenzako. Lakini angalia ujasiri tulionao katika kuvunjiana heshima, jambo ambalo linazalisha chuki, mifarakano, bughdha katika jamii, vitu ambavyo Uislamu umevikataza ili kuikuza jamii na kuiendeleza. Wewe unakuwa na ujuzi wa kuwajua wachawi, ndugu yangu, wewe kama nani ikiwa Mtume hakuwa amemjua aliyemchawia? Haya, anaendelea anasema, qala wa qawluhu wa qawlu Allahi ta'ala. Huku juu tuliposema babu majaa fi sihri, ilikuja kauli ya Allah katika suratul Baqara, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sasa anaanza kuchambua wa qaulu Allahi ta'ala, na kauli ya Allah mtukufu aliposema walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, ambayo ni aya ya 102 katika suratul Baqara, sura ya pili. Na kwa hakika wameshafahamu, wamejua na kutambua ya kwamba anaichagua kuushika uchawi huyu hana fungu katika akhira, hana lolote, hana lake, kajitoa katika wanaostahiki kupata neema za akhira. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Allah aliposema malahu fil akhirati min khalaq, alikusudia min nasib, asitegemee lolote, hana fungu huyo, hana atakachokipata. Na katika desturi hakuna Muislamu ambaye hana atakachokipata. Asiye na atakachokipata akhera ni kafiri. Kwa hivyo kusema wameshafahamu kwamba atakayeushika uchawi hana atakachokipata akhera, maanake ni kusema wameshafahamu watu kwamba atakayeshika uchawi amejiingiza kwenye ukafiri, kwa sababu kafiri ndio mtu ambaye chochote anachokifanya, Allah anasema mathalan katika Suratu Nur, walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a. Sawa na waliokufuru matendo mema wanayoyafanya hapa duniani, kasarabin biqi'a, ni kama vile mangapi katika bonde lenye jua kali. Sisi tusiseme bonde, tuseme kuna wakati ukiwa barabarani, jua kama hili la leo, kwenye barabara ya lami, ukiangalia mbele unazania kuna maji, kuna maji fulani, sio maji, Ni moto wa jua unaopiga kwenye lami unakuonyesha kwamba pale pana maji, ukisogea unakuta ni pakavu kabisa. Ndio makafiri walivyo, hutenda matendo. Kuna makafiri wanafungua mahospitali, wanajitolea kutibu watu, wanatoa misaada. Haya matendo wanayoyafanya haya, akhera ni kama hiyo hali. Wakienda kufika mbele ya Mwenyezi Mungu hawatokuta kitu. Hao ni alladhina kafaru. Sasa mbona na mchawi anaambiwa hivi? Aha, kwa sababu uchawi ni ukafiri. Sasa hauoni kumnyoshea mwenzako kidole cha we ni mchawi ndo unayeniroga ni kama umefungua mlango ambao Mtume alitukataza tusifungue, kwamba wewe ni kafiri. Hauoni hiyo hatari? Hatari hii hauioni? Na Mtume alikataa, alisema hata siku moja mtu asimwambie ndugu yake Muislamu wewe ni kafiri, usimwambie hivyo. Ukilitoa hilo neno kwenye ulimi wako huwa linapanda kisha likashushwa kwa ule mtu, likikuta silo kule limegundulika silo, badala ya kumshukia yeye linakushukia wewe, unakuwa wewe ndio kafiri uliyemnyoshea mwenzako kidole cha ukafiri. Kwa hivyo tukisema unapomnyoshea mwenzako kumtuhumu uchawi, unakuwa wewe ndio Ibn Abbas akasema malahu min khalaq, yani malahu min nasib. Qala Qatada, nguli huyu wa tafsiri katika tabi'in, anasema hivi: qad alima ahlul kitabi fima uhida ilaihim anna sahira la khalaqa lahu fil akhirah. Qatada aliposema walaqad alimu, Allah aliposema walaqad alimu, na walifahamu watu wa kitabu walifahamu katika maagano yalokwisha aganwa kwao katika vitabu vyao tangu mwanzo, ilikuwa ishasema kwamba yeyote ambaye atajipa sifa ya uchawi huyu la khalaqa lahu fil akhira, hana chake akhira, hana. Huyo ni Qatada. Qala Al-Hasan al-Basri anasema ma lahu min nasib, ma lahu min khalaq, maana yake laisa lahu dinun, yeyote atakayeshika uchawi hana dini, hana dini. Sisi tulisema siku moja, tuliwahi kusema kuna martaba tatu. Kuna kuwa kwenye dini, yani kuwa Muislamu, kuna kuvuka hapa ukapanda kidogo stage ukawa mu'min, kuna kuvuka hapo ukapanda stage ukawa taqiyun, mcha Mungu. Unaweza usiwe taqiyun na hakuna anayefaa kujipiga kifuani kwamba mimi ni mcha Mungu, hakuna. Unaweza usiwe hapa kwenye imani, hakuna anayejipiga kifuani mimi nina imani nimeiva, hakuna. Lakini ni lazima hapa uwepo kwenye dini, Muislamu lazima uwe Muislamu, kwa sababu ukikosekana hapa wewe uko kwenye kafiri. Laisa waraa alislami illa alkufr, nyuma au nje ya Uislamu hakuna isipokuwa ukafiri. Kwa hivyo ikiwa anayeshika uchawi hana dini, maanake ana nini? Ana ukafiri. Au lugha nyepesi, mchawi ni kafiri. Simple, rahisi sana. Haya, fadallatil aya, kwa maana hii aya inaonesha ala tahrimi sihri, inaonesha uharamu wa uchawi. Wakadhalika huwa muharramun fi jamii aladyani, na kwamba kumbe uchawi ni haramu katika dini zote. Ila walaqad alimu, Mayahudi walikuwa waishajua, inaonyesha kwamba kumbe na wao walikuwa na habari ya uharamu wa uchawi katika dini zote, jamii adyani rusuli alayhim salam, katika dini za mitume wote, kwa maana ya sheria za mitume wote uchawi ni haramu. Kama qala taala, wala yuflihu sahiru haithu ata, na wala hatofaulu mchawi vovote atakavyokuja. Hapa ni zama za Musa, na Musa alikuwa na Taurati.
Waqad nassa ashabu Ahmad annahu yakfuru bitaallumihi wa ta'limihi, na wafuasi wa Imam Ahmad kuhusu masala ya uchawi wao wameeleza bayana kabisa, wakasema anayeshika uchawi akajifunza yeye kafiri, akifundisha kafiri. Anayejifunza uchawi akufuru, anayefundisha watu uchawi amekufuru. Wa rawa Abdurrazaqi an Safwan ibn Sulaim qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hadithi ya Mtume inasimuliwa kutoka kwa Abdurrazaq, imepokewa na Abdurrazaq kutoka kwa Safwan ibn Sulaim, anasema kwamba Mtume amesema, man taallama shay'an min as-sihri, atakayejifunza chochote chochote katika uchawi, chochote chochote katika uchawi, kwamba mimi nimejifunza uchawi kwa ajili ya kutibu tu, sio kuroga. Mimi narogoroa. Mchawi wewe pia kafiri. Mimi nimejifunza uchawi kwa ajili ya dawa, sio kwa ajili ya kudhuru. Wewe pia. Na sisi kama Waislamu, hata ikithibiti fulani karogwa, hatumtibu kwa urozi. Hatumtibu mtu kwa urozi. Kasomewa ruqya haponi, kasomewa haponi, akisomewa haponi, tunakwambia kufa hali ya kuwa ni Muislamu ni bora kuliko kuishi ukiwa umemkufuru Mola wako. Sio kama ninaeleweka? Muislamu kwamba unaumwa mpaka unakwenda kufa na bado uko kwenye la ilaha illa Allah ni bora kuliko kuambiwa tiba ni uvae msalaba na uambiwe haleluya. Kuna haja gani ya kuishi ukiwa kafiri? Kwani ukishapona haufi? Unajuaje kwamba utapata muda wa kutubia baada ya kujiona umepona? Ni bora ufe ukiwa Muislamu ukastarehe kuliko kuambiwa sasa umepona ushakufuru Mola wako. Kwa hivyo sisi hatumtibu mtu kwa ukafiri. Usituambie kama watu kwenye majini wengine wanakuambia mimi jini langu sitaki lisomewe, jini langu ni zuri, linaniamrisha swala. Yaani kama nikichelewa swala linakasirika, linapanda. Wewe mwenyewe jini. Hakunaga jini zuri eti ndio linakuamrisha swala. Kama unaswali kwa kuwa jini linakasirika, uelewe huna swala. Huna swala, wewe unatii jini, sio unamwabudu Mola wako. Kwa hiyo wapo wengi wanafanya hivi, na wengine kina mama wanawake wanajistiri kwa sababu jini linakasirika akivua. Sio kwamba Mwenyezi Mungu anakasirika, jini linakasirika akivua juba. Mimi jini langu zuri sana, mimi mambo ya kusomewa sitaki. We jini kumbe. Ushaona? Sasa atakayejifunza amekufuru, atakayefunzwa, mimi atakayefunza mwalimu yani kakufuru, na wala hakuna cha kusema najifunza kwa malengo mazuri. Kwa hivyo Mtume kasema man taallama shay'an min as-sihr, atakayejifunza chochote katika uchawi, qalilan kana au kathiran, iwe kajifunza uchawi mkubwa au mdogo. Kuna ambao tunasikia walipoachiwa mikoba na wazee wao, wao wanaogopwa kuliko wazee wao. Sasa iwe wewe bado ukingaliki kwenye levo ya chini au ushafika kwenye levo ya juu, zote ni ukafiri. Qalilan kana au kathira kana akhiru ahdihi min Allah, hapo ndo inakuwa mwisho wa ahadi yake na Allah. Yani unapojiingiza kwenye kujifunza uchawi ndio unajivua wewe kutoka kwa Mola wako. Wakhtalafu, na wanawachuoni wakatofautiana, hal yakfuru sahir am la, je, anakufuru mchawi kijumla au hapana? Hapa nimesema hakuna haja ya kujifunza eti mimi nimejifunza kwa ajili ya kutibu, mimi sidhuru. Manake kuna ambao wanasema Familia zetu zina uchawi, lakini uchawi wao ni wa utajiri tu, hawauaji. Na kuna wazee unamkuta mtu ana nyumba kubwa, halafu kuna chumba hicho ni kimoja tu, zaidi yake yeye mwenyewe hakuna mwingine anafungua. Wapo. Kuna wazee ni matajiri, matajiri, yaani kama ingekuwa wanafaa kuingizwa kwenye zile rekodi za Forbes wangefaa kuingia, lakini viatu simwambie, ye peku tu anapekua, kuwe kuna miba, kuwe kuna nini, anatembea peku. Mtu ni tajiri lakini nguo nzuri usimwambie, yeye na nguo nzuri wana miko. Kwa hivyo utamuona kanzu alovaa akisimama mbele yako na mtu akawa nyuma yake, we uko mbele na mwingine yuko nyuma, yeye katikati, mnasalimiana we na yule mtu wa nyuma bila hata kumwambia mzee sogea. Kanzu inaonesha kwa vile ilivyokwisha. Uchawi huo, wameambiwa masharti, usifanye hivi, usiende hivi. Wapo hao, hawamuui mtu. Sasa ni kila mchawi ni kafiri? Tutakuja kuyaona insha Allah siku nyingine, si lazima iwe kesho. Sitaki kuahidi kwa sababu kesho ninaamini shekhe hatofika akiwa amechoka, hivyo anaweza akashika nafasi hii hapa nilipokaa. Wakati ninafunga hapa, nataka nikwambieni kwamba shekhe kesho atawasili saa 7. Kwa hivyo tujitokeze kwa wingi kwenda kumpokea. Tumeambiwa kesho ni siku ya holiday, kwa hivyo wale wanaokwenda kazini watakuwa off. Sio kesho, ni kesho kutwa. Okay, basi tunakuombeni tuweze kushiriki kwenda kumuonesha shekhe mapokezi yale anayoyastahiki kwa sisi wenyeji wake. Sawa jamani, karibuni. Saa 6 na tutoke hapa pale airport pana msikiti ya dhuhuri, tukute pale tusali pale, akija tuweze kumpokea insha Allah. Naam. Naam. Wa alaikum salam.
Mimi nauliza hilo swali, sio kila mtu ni mchawi anaua. Ni wachawi gani
Naam.
Nauliza hilo swali, malizia unasema kwamba wachawi, sio kila mchawi anaua,
Ndio.
na sio kila mchawi ni Muislamu. Kila mchawi
Hapana, nimesema tutakuja kuchambua hapa tuone uchawi ni ukafiri. Je, kila mchawi ni kafiri? Ni uchawi wa aina gani mtu anakuwa kafiri? Yeah. Ama kwamba si kila mchawi anaua, ndio, si kila mchawi anaua. Tulisema jana kwamba hata mwanamke anafanya uchawi kwa mumewe ambao sisi tunauita limbwata, ni uchawi ule. Limbwata ni uchawi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Je, na yeye anakuwa kafiri? Uchawi anaofanya yeye ni kuifunika akili ya mume wake asione, asisikie isipokuwa uso wake na sauti yake. Yaani hata akutane na mwanamke mzuri mwenye nini na nini, yeye akili yake anajua hani na mama fulani kule, mama cha usiku ndio kila kitu kwangu. Hivyo ndo anavyotaka. Na huyu aliyeroga hivi ni kafiri? Ni urozi nao. Mbona unazuba? Kwanza ona wewe kukuroga wewe. Eh? Haujaridhika? Ndio tumesema tutakuja kukutana huku. Tutakuja kukutana huku katika kubainisha. Lakini nafasi itapatikana tu, usijali.
Kwa hiyo mke ni kafiri shehe. Tunyoosha.
Utanyoka, usijali. Waalaikum salaam.
Naomba kuulizia wakati Mtume Mwenye amemroga sasa akamwambia kitu, amemwacha tu hivyo.
Ndiyo. Oh, sisi hatukukisoma kisa chote.
Wakati malaika amemtuma akamwambia fulani ndio akoroga.
Tulisoma tu kipande cha kisa.
Akumfanya kitu, akumuuliza, akumwambia unafanya na akanikemea, akumkemea hivi unafanya makosa, ukafiri, usifanye tena, amemwacha tu hivyo hivyo.
Basi tukipata muda wa kusoma kisa tutakuja kusoma vizuri tena inshallah.
Sasa mtu akapata muda.
Kwa nini tusipate muda? Hata nisipojibu mimi atajibu shehe. Nimesema tutarudi kuja kujibu tena inshallah. Samahani kwanza. Sikilizeni. Sikilizeni. Kawaida ya kuuliza swali, kawaida ya kuuliza swali ina jawabu la vile ulivyouliza au ina jawabu la sijui. Sawa? Inalo mpaka jawabu la sijui. Kwa hivyo kwa mfano huku na huku, ili la huku, huyu mwanamke anayemfanyia mume wake limbwata, si ni uchawi? Je, anakuwa kafiri? Nikisema sijui, si nimeshajibu? Man qala la adri faqad afta. Anaposema mtu sijui, kishajibu. Nimekwambia hichi ni kipengele kinachofuata, tutakuja kukiona. Unakasirika. Sio kwamba ninajua sitaki, nimesema tutakuja kukiona. Jamani. Kawaida ya uzungumzaji wakati mwingine unatakiwa ubakie na question mark ili kuacha hamasa ya kusikiliza. Inaonyesha hamna maswali kata.